Unakuja kwenye timu gani? Hivi leo mchezaji gani Wydad anaambiwa anaenda Simba anakataa? Nani? Nendeni. Simba ni kubwa kuliko Wydad. Wydad ukubwa wake umebakia kwenye historia, sio kwenye namba. Twendeni kwenye namba. Kafu juzi wametoa renki. Juzi. Hata hili nalo nipate nilizungumze. Kwa mujibu wa Kafu, renki walizozitoa kwenye namba, Wydad ana pointi 38, Simba ana pointi 48. Nani anakataa? Niliwahi kusikia chombo kimoja cha habari kinasema haiwezekani mchezaji unatoka Wydad unakuja Simba. Lakini sikushtushwa kwa sababu nimejua ufahamu mdogo wa yule mchambuzi aliyekuwa anachambua zile taarifa. Leo niwafundishe jambo dogo waandishi wa nani wachambuzi. Sasa hivi ukiweka kwenye mizani Wydad na Simba, Simba ni kubwa kuliko Wydad. Na haya sikusema mimi, haya si ya kwangu mimi, haya nanukua kwenye mpira wao, kwa maana shirikisho la soka barani Afrika. Leo anasema tungefurahi kumuona
Mzize anaenda nje.
Mwalimu Suleiman anakwenda mbele zaidi, iwaje anakuja Simba Sports. Niwape historia moja ndogo sana. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Luis Miquissone. Alikuwa anachezea timu moja ya UD Songo. Akasajiliwa akaenda South Africa kwa Mamelodi Sundowns. Alipokwenda kucheza kule hakufanikiwa. Mamelodi Sundowns wakamrudisha kwa mkopo UD Songo. Simba tukaenda kucheza na UD Songo. Tukaona kiwango cha bwana mdogo Luis Miquissone. Simba tukaenda tukamsajili. Tulivyomsajili akatumikia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa bahati nzuri tukaenda kucheza na Al Ahly, moja ya klabu bora katika bara la Afrika, klabu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika. Wakati huo kocha Pitso Mosimane, Al Ahly wakamwona UD Songo, walimsajili au kumsajili? Kilichomsaidia Luis Miquissone mpaka afika Al Ahly ni nini? Example, mfano Mamelodi wangemng'ang'ania Al Ahly wangemuona. Kwa hiyo kuna muda mwingine inawezekana mchezaji kutoka kwenye klabu moja kwenda klabu nyingine ndio ikawa nafasi ya kuweza kumpatia nafasi ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwangu binafsi klabu yangu haijathibitisha, lakini baadhi ya waandishi wamethibitisha, nami mwenyewe vyanzo vyangu vya habari ambavyo nina uhakika, inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza mwakani tutakuwa na Suleiman Mwalimu.
Inshallah.
Mmoja katika mastreka bora, wana uwezo mkubwa. Simba tulikuwa na shida ambayo sasa tunakwenda kuimaliza hiyo shida. Naamini tulikuwa na namba 10 bora. Naamini tulikuwa na namba 9 bora. Lakini tulikosa namba 9 katili na namba 10 katili. Kwenye football watu wa mpira wananielewa. Kuna muda mwingine unahitaji kuwa na namba 10 katili. Na kuna muda mwingine unahitaji kuwa na namba 9 katili. Mwaka huu tuna wamba wawili makatili. Black Lion, Jonathan Sowah. Nimesikia msemaji wao kapata kigugumizi, anasema ligi mwakani inaharibika, hakuna. Mtaondoka nyie, hakuna ligi itachezwa tu. Msitishe watu. Haya matatizo yanakuja kwenye malezi. Mlivyo leo anajisahau hawa. Mwakani ligi ipo, mpira utachezeka, kanuni itasimamiwa, taratibu zitafuatwa, na inshallah Mungu kimpendeza Simba Sports tutakuwa mabingwa wa ligi ya NBC mwakani.
Kisugu, siku ya jana tuliweza kuona barua ambayo ikiwa inatembea ya chama cha Chadema kwenda kuwashtaki Young Africans FIFA kutokana na kile ambacho kilichofanyika Siku za nyuma hapo. Hili unalizungumziaje kama mpira wetu wa Tanzania kama taswira yake?
Naamini Mungu toka alivyoiumba dunia hakuna swali lilokosa kuwa na majibu. Lakini Waswahili wanasema pia kukaa kimya nako jibu. Wache nimalizie tu kwa hekima na busara niseme no comment.
Lakini ni dhahiri alikosea watani wako.
Nimesema wacha nimalizie tu niseme no.
Bwana Mikoi, jana tumeshuhudia rais wa shirikisho wa mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia akipewa tena nafasi nyingine ya kuhudumu katika soka letu la Tanzania. Lakini pia vile vile tulishuhudia baadhi ya vilabu vilitoa mkono wa pongezi kwa mheshimiwa, ila kwa watani wenu wanaonekana kama hawajaliunga mkono kuhusu hili swala. Lakini tukasikia pia na kauli ya kiongozi naye pia akiwa anasema ya kwamba yote yamepita, si nywele wanajanga yajayo, lakini yajayo nasemekana yanafurahisha.
Ni ngumu sana kuwasemea, lakini wacha niwasemee wale ambao waliotoa pongezi. Niwapongeze sana katika hili ambalo wajionyesha, lakini kwangu binafsi pia nimpongeze Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania TFF Mheshimiwa Wallace Karia. Lakini za kipekee niwapongeze wajumbe, wamekwenda kutuheshimisha kuona namna ambavyo wamekwenda kumpigia kura kwa 100% Mheshimiwa Karia. Hawakufanya hivi kwa bahati mbaya, wametafakuri kubwa, wameona mabadiliko makubwa kwenye football yetu. Kimsingi nichukue nafasi hii niwapongeze sana waheshimiwa wajumbe, lakini nimpongeze Mheshimiwa Karia kwa ushindi mkubwa aliopata, kuona namna anakuja kujitumikia tena taifa letu hili kwa miaka 4 ijayo kwenye football. Kwa hiyo nimwambie bado ana kazi kubwa, bado ana safari kubwa, kuona namna ambavyo anafanya mabadiliko makubwa, kuona namna ambavyo tunapiga hatua kubwa zaidi. Leo hii nizungumzie kwa uchache tu Mheshimiwa Karia. Kwa kadri ya miaka hii ambayo leo iongoza, yako mabadiliko makubwa ambayo hatuna sababu ya kuchukua nguvu kubwa kuwaeleza Watanzania. Mwenye macho ambiwi tazama, wala mwenye masikio afunzwe kufanyaje? Kusikia. Lakini yako mabadiliko makubwa kwenye football yetu, hususan katika ukanda huu katika bara la Afrika. Tumekuwa na ligi ya 4 au ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Wenye mpira wao wametuamini katika mambo mengi tu. Leo tumekuja kuwa moja wa waandaji katika mashindano ya CHAN ambayo kila mmoja anaona. Leo hii taifa la Tanzania tumepata nafasi ya kushiriki robo finali ambayo tunakwenda kucheza tarehe 22 dhidi ya Morocco katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwangu nimpongeze Mheshimiwa Karia, niwapongeze wajumbe wa kamati ya utendaji wote walioshinda nafasi, lakini pia niwapongeze wale ambao hawakupata nafasi kwa maana kula hazikufanyaje, hazikutosha. Lakini za kipekee nimpongeze sana sana zaidi ya sana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF. Alisimama imara, alisimama usiku na mchana kuhakikisha uchaguzi wa TFF unakwenda kufanyika, na leo yeye amefanikiwa, umefanyika. Kwa hiyo kubwa nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanya.
Mikoi, kuna kitu hapa ambacho nimejaribu kukigusia, lakini pia nataka nikigusie tena. Kuna kauli ambayo aliitweet rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Dewji na kusema ya kwamba sajili bado hazijaisha. Chini akamalizia akamwambia mnamtaka nani? Bado nikitoka hapo nitarudi tena kwenye comment ya Ahmed Ally.
Kwanza nimpongeze sana rais wa heshima, nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, lakini pia nimpongeze sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Moja amekuwa muhimili mkubwa sana wa klabu yetu. Tutaendelea kumheshimu, tutaendelea kumuombea, naamini uwepo wake na anatupa faraja wana Simba Sports. Leo ametuuliza swali, nani tunamtaka? Mimi naamini majibu yetu anayo Fadlu Davids. Majibu ya wana Simba anayo Fadlu Davids. Yeye, sisi mashabiki wa Simba tumemteua kwenda kutujibia, kwenda kumjibu mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Maana yake kile ambacho atakachokwenda kuzungumza Fadlu Davids, kile ambacho atakachokwenda kukipendekeza Fadlu Davids, tumemtuma sisi wana Simba kwenda kutusemea. Kwa hiyo kama kuna pendekezo nani tunamhitaji, basi yule ambaye atakayesema Fadlu Davids ndio Simba ambaye tunamhitaji.
Ahmed
Wana Simba lakini Kisugu siku mwalimu. Naye ni miongoni mwa wana Simba.
Ni kweli ametuuliza wana Simba, Lakini leo wana Simba hatuwezi kuzungumza kwa umoja wetu kwa namna ambavyo kwa wingi tuliokuwepo nao ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano, ndani ya bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa niaba ya wana Simba wamenituma Kisugu, nenda kamteue mtu atusemee. Binafsi Kisugu namteua Mwalimu Fadlu Davids atusemee. Kwa hiyo mwalimu nani mwekezaji atakapomsikia Fadlu Davids amesema, basi ndio majibu sahihi ambao wana Simba tumemtuma kutusemea.
Lakini inawezekana ikawa ni mchezaji kipenzi cha mashabiki ambaye tajiri anataka kuwafurahisha mara baada ya
Mashine za kazi.
Shabiki yenyewe ndio mimi unaizungumza naye, mwanachama wenyewe ndio mimi unayezungumza naye. Nilichosema, wana Simba wamenituma duniani kote nimteue mmoja akatusemee, na nimesema nimemteua Fadlu Davids master plan. Yeye atakavyokwenda kusema ndio tumemtuma wana Simba aseme.
Kisugu wenzako atakuelewa.
Washanielewa na ndio maana wamenituma.
Ah, bana Kisugu bana.
Yes.
Pengine labda Kisugu, kutokana na kauli ya Mohamed Dewji kuwapa nafasi mashabiki wanachama kuchagua mchezaji anayemtaka, ni ishara tosha kwamba huu ni msimu wa asali na maziwa kwa upande wa Simba Sports Club.
Yes, tunaamini hilo. Na sisi tunaamini mara nyingi tunakuwa na misimu bora. Hili niliwahi kusema na nitaendelea kulisema. Kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo. Kuna muda timu bora inaweza kukosa mataji. Sisi tunaamini siku zote tumekuwa timu bora na tunafanya sajili zilizokuwa bora. Na ndio maana leo hii nendeni mkafanye research miaka 5 6 iliyopita. Mmoja wa wachezaji wanaoacha Simba ndio timu inaongoza ikiacha wachezaji wanakwenda kusajiliwa kwenye timu kubwa. Maana